Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekemea tabia ya ubakaji, ndoa za utotoni na mimba za utotoni na kutaka jamii ishiriki kuzikomesha kwa sababu huchangia sana katika matatizo ya fistula na vifo vya mama na mtoto wakati wa kujifungua. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya kuzindua jengo la kutolea huduma za afya ya mama na mtoto la hospitali ya CCBRT jijini Dar es Salaam, Rais Samia amesema
kwamba majengo ya aina hii ya kina mama na watoto yanajengwa kwenye hospitali kadhaa ndani ya Tanzania, na kwa sasa hivi miradi inayoendelea ndani ya Tanzania kujenga majengo ya mama na mtoto yako kwenye hospitali za rufaa kwenye mikoa ya Mbeya, Njombe, Simiyu, Geita, Songwe, Katavi, Kilimanjaro, Mwanza, Dar es Salaam pale Mwananyamala, Morogoro na Tabora. Tuna miradi yote hiyo ambayo lengo ni miradi au majengo ya kuhudumia kina mama na watoto.
Aidha, Rais amekemea uzembe wa baadhi ya watoa huduma ambao unachangia vifo vya mama wajawazito na watoto na kutaka mamlaka ngazi zote kusimamia uwajibikaji kudhibiti vifo vinavyotokana na uzembe.
Asilimia kubwa ya wanaofariki ni kutokana na mapungufu ya wanaotoa huduma, aidha upungufu wa weledi au dharau ya watoa huduma na usimamizi hafifu. Na hii inanikumbusha kesi iliyotokea juzi Bukoba. Wakina mama wawili wamekwenda kupata huduma ya kujifungua hospitali. Anaambiwa mlinzi waite manasi, anasema nasi amesema nisifungue mlango. Mwambie kuna kina mama wanataka kujifungua, nesi amesema nisifungue mlango. Mpaka kina mama wamejifungulia getini, wengine wamekimbizwa walikokimbizwa. Kwa hiyo dharau hizi, uzembe huu, kutokuwa na usimamizi wa kutosha kunaleta maafa kwa wanawake wakati wa kujifungua.
Jengo hilo lina uwezo wa kuhudumia kina mama 300 kwa siku, sawa na kina mama 12,000 kwa mwaka, ambapo kina mama 15 wanaweza kuonwa na madaktari kwa wakati mmoja.